Sisi kama Buchosa, mimi na bahati nzuri makamu mwenyekiti yuko hapa na madiwani na watu wote wa Buchosa, tumeridhia kwa kauli moja kama tuko tayari kabisa kumegwa, tumegwe tuelekee Geita. Mheshimiwa Mwenyekiti, faida na hasara zote zimewekwa wazi na wajumbe wote watakubaliana na mimi. Kwa kweli, kwa faida zilizowekwa wazi, iko kila sababu ya sisi kuelekea Geita. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo yote, ombi letu la wilaya kama baraza la madiwani lilivyokubaliana ni vizuri likazingatiwa. Sisi kwetu itatusogezea huduma nyingi sana muhimu karibu na wananchi. Kwa hiyo pamoja na kukubali kwenda Geita, nilikuwa naomba swala kwa wilaya lizingatiwe na liingie kwenye kumbukumbu zote za kikao hiki kwamba Buchosa pamoja na kukubali kwenda wameomba, na tunasihi kabisa mamlaka ziweze kuruhusu Buchosa iwe wilaya.
Mheshimiwa mbunge wa Buchosa nadhani atakumbuka wakati ndio Buchosa wamepewa halmashauri na wakawa wameanza kwa shughuli za upangaji mji. Nilichofanya ni kuambia wahakikishe wanaupanga mji wao vizuri, kwa sababu ukishapewa halmashauri ni safari ya kuelekea kwenye wilaya. Na nikawaambia katika kupanga wapange mji wa serikali. Na unapopanga mji wa serikali maana yake unaweka maeneo ya mkuu wa wilaya, maeneo ya halmashauri yenyewe, lakini na maeneo yote ya taasisi za umma ambayo yanatakiwa kuwa katika wilaya. Kwa hiyo agenda hii ilivyokuja na wao wenyewe, kwa sababu naona wako willing kwenda, na in fact ni halali kwa maana ya kutafuta huduma. Ukiangalia kilomita za umbali wa kutoka Buchosa kuja Mwanza ni 110, lakini Buchosa kwenda Geita ni 58. Maanake bado wamesogea karibu zaidi kwenye huduma. Kwa hiyo bado pamoja na yale yote yaliyoelezwa hapa, mimi nadhani tuwaunge mkono kwa azimio lao la baraza kama walivyoliona, pamoja na secretariat nao pia wameridhia. Kikao hiki mwenyekiti, nadhani hatuna sababu ya kuzuia, kwa sababu ni kwa faida ya wao wenyewe, lakini ni kwa faida pia ya ukuaji wa kiuchumi wa eneo. Kama watapewa wilaya, maanake watakuwa na advantage kubwa kuliko hivyo walivyo sasa.
Kwa hiyo niwaashue tu wenzetu kwamba haitakuwa na athari na bado tutaleta maendeleo tu mazuri, na serikali ina nia nzuri, kwa sababu imepokea barua ya mapendekezo hayo na wenzetu wamekalia wamefanyia kazi. Kwa hiyo na mimi kwa niaba ya mwenyekiti na mimi mwenyewe nasema kila la heri, ili tutakuwa na utaratibu mzuri, lakini pia tunafaika na sisi kwa Kisesa, ikiwezekana na kule Kwimba tuna majimbo mawili, ikiwezekana tuyakate pia tupate wilaya mbili kwa eneo la Kwimba kama liko. Baada ya kusema hayo machache, naungana na wenzangu, kila la heri.
Wanaoridhia waseme ndio. Haya, ambao hawaridhii waseme hapana. Waheshimiwa viongozi, tumepata 100% na uzoefu wa vikao vya kidemokrasia. Kwa hiyo hapa hakuna uchakatuaji, kura ni ya wazi tumepiga, na waliosema ndio ni wengi na ni wote kwa 100%. Waliosema hapana hawakuonekana. Kwa hiyo kwa kuhitimisha ni kwamba sasa hivi kwa baraka za kikao kikubwa cha ushauri, kamati ya ushauri ya mkoa wa Mwanza ambacho kimefanyika leo hii, kwa kauli moja, viongozi wote wajumbe ambao quorum ilisheheni, kwa moyo wa upendo na uchungu wameridhia Buchosa kuondoka kuelekea katika mkoa wa Geita. Buchosa muione kama inakwenda kuwa wilaya. Mtahitaji kuwa na maeneo ya taasisi za umma, maeneo ya kibiashara, maeneo ya viwanda, maeneo ya kilimo, maeneo ya michezo, viwanja vya makazi. Mnahitaji kufanya mpango mzuri wa matumizi ya ardhi, utawasaidia kuweza kujikuta kabisa kwamba Inakuwa ni wilaya iliyopangika. Ndio faida kubwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.